Unajua na matukio mengi ya kuzinguliwa, kwani na kuna mmoja huyo tulikuwa tunapendana, nakumbukaga, yani tulikuwa tunapendana sana. Alikuwa bado michongo yake hajakaa sawa. Akapata kazi ya airport tukaacha. Alipopata kazi ya airport. Alipopata kazi ya airport tu akabadilika yani. Alafu nilikuwa namwambiaga, naambia unajua hapo airport hapo. Unapotaka kufanya kazi. Mimi napenda wewe ufanye kazi. Ila najua utapata mchizi mmoja tu mpoaji mwenzako. Unajua si wengine usoni kama mgongoni. Nikamwambia hapo utakutana na mwenzako mmoja ambaye kapoa tu.
Kapoa, eh.
Mboga 23. Kasoma shule fulani hivi AC 3. Si unaelewa? Kwa hiyo mkishakutana naye huyo, hautaamini kama kipindi hichi nilikuwa sehemu ya maisha yako. Yaani nilimwambia hivyo hivyo. Kwa nini unaniambia hivyo unanitabia mabaya? Nikamwambia sio mabaya. Najua ya mambo. Yaani mimi nawajua nyinyi wadudu. Amna, mimi siwezi kuwa hivyo, kaka. Ndio kwanza hapo kwenye mafunzo sijui ndo zile za kuongea karibu kwenye ndege yetu sina nini. Ndio kwanza hapo kwenye yale mafunzo kaka. Kashabadilika. Kuna namna na kuandikia message unaona, oh, huyu kweli ndo ananiandikia message hizi. Kwa sasa mimi siwezaji yani hayo mambo. Mimi kwanza maisha mapya ni rahisi sana. Siwezi kuikira nafsi yangu yani. Moyo wangu wenyewe wa mashaka. Tena nikautia mizigo.
Ya nini?
Kwa hiyo kuna mambo yani mimi nina mambo mengi ya mieyusho.